Piga makofi na vigelegele. Piga makofi. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Shukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika mahali hapa.
Yes.
Tena namshukuru baba yetu BSP GRA-US kwa kunipa nafasi kusudi nilitoe neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko ninafundisha kuhusu thème ambayo nasema kurudishiwa haki.
Yes.
Thème kurudishiwa haki. Haki ni nini? Haki ni kitu ambacho kinakustahili wewe kama wewe.
Amen.
Haki ni kile kitu ambacho ulipaswa wewe kuwa nacho. Kuna watu ambao walipoteza haki yao kwa sababu ya upumbavu wao.
Yes.
Kuna watu ambao walipoteza haki kwa sababu ya kujua kuitunza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Unajua katika dunia ya leo watu wakishaona wanainuka, watu wakishaona na nyota ya kitofauti sana, watu wakishaona na kitu ambacho kinawazidi wao, wanataka wakunyang'anye hacho, wanataka wakunyang'anye hacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu akazaliwa.
Amen.
Yesu alipozaliwa, Herode akaona kwamba nyota ya Yesu ni nyota ya kitofauti sana. Herode akaona kwamba haki ya Yesu ni haki ya kitofauti sana.
Amen. Yes.
Akasema waue watoto wote wanaume ambao waliozaliwa. Akasema kila mtoto ambaye alizaliwa wamuue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Mungu akafunua siri kusema kwamba akaambia wazazi wake na Yesu kwamba kimbia uondoke katika hii mji kwa sababu majaribu inataka kukufuata wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Yesu alipokuwa akienda, Herode akawa anamfuatilia nyuma, akawa anamfuatilia nyuma.
Yes.
Herode alipofika fasi moja, Mungu akamfanya confusion. Yeyote yule ambaye anayefuatilia maisha yako, acha Mungu amfanye confusion kwa jina la Yesu. Kila yeyote ambaye anakufuata kusudi akunyang'anye kitu ambacho ulicho nacho, acha Bwana amfanye confusion.
Amen.
Kila adui wako ambaye anayekufuata, adui wako ambaye asizii kwa ajili yako, kusudi akunyang'anye kitu ambacho Yesu aliweka ndani yako, kusudi akunyang'anye utajiri wako, kusudi akunyang'anye haki yako, kusudi akunyang'anye maisha yako, kusudi akunyang'anye chochote kile ambacho ulicho nacho, acha Bwana amfanye confusion kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Acha Bwana amfanye confusion kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu Yesu alipoenda, Herode akawa anamfuatilia nyuma.
Amen.
Mungu alimfanya Herode confusion. Mungu alimfanya Herode confusion.
Yes.
Nakwambia leo, acha Mungu atafanya maadui zako confusion kwa jina la Yesu. Mungu anafanya wale wote ambao wanakufuatilia, Mungu hapo anafanya confusion.
Amen.
Nasema Mungu hapo anafanya confusion. Kama unaamini sema amen.
Yes.
Kama unaamini sema inawezekana.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Inawezekana.
Kama unaamini sema inawezekana.
Inawezekana.
Amen.
Je,
Somaji mzigo usome katika kitabu cha Isaya. Isaya 61.
tunasoma kitabu cha Isaya 62 mstari wake wa kwanza katika jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitakaa kimya, hata haki yake itakatokea kama.
Yes. Yes. Ishi hapo. Mungu ikaa chini. Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitakaa kimya mpaka pale haki yake itakapotokea. Mungu anatupenda sana kwa sababu Mungu halali kwa ajili yetu, kwa sababu mpaka pale haki yetu itakapotokea. Mungu akapula tama juu achukua haki yetu. Mungu anasema kwa ajili yako wewe hatanyamaza na kwa ajili ya Menemi hatakaa kimya. Unaona kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatupenda sana. Anasema hata lala, hata nyamaza, hata tulia mpaka pale haki yako itakapotokea. Hata Bwana asitulie kwa ajili yako mpaka pale haki yako itakapotokea.
Amen.
Hata Bwana asisizie kwa ajili yako. Hata Bwana kupigania kusudi yako hapo itokee kwa jina la Yesu. Yeyote aliyechukua haki yako, acha Bwana ampige kwa jina la Yesu. Yeyote alienda na haki yako leo Bwana yuko anampiga. Yeyote alienda na haki yako leo Bwana hata sizia mpaka pale haki yako itakapotokea.
Amen.
Bwana ubarikiwe sana.
Yes.
Shuka na maandiko.
Amen.
Yes.
Na uokovu wake kama taa iwakayo.
Ishi hapo.
Yes.
Anasema haki yako itakapotokea itakuwa kama mwangaza. Ina maana kwamba haki yako itakapotokea itangaza popote pale, itangaza nafasi yote, itangaza hata kwa mataifa, itangaza hata kwa wafalme, itangaza popote pale, itangaza popote pale ambapo ulikuwa unajua, na wale ambao ulikuwa unajua hawatakuita tena yule aliyehangaika,
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Yes.
Utukufu wako.
Ishi hapo. Na mataifa wataiona utukufu wako. Haki yako itakapotokea, mataifa wataiona haki yako. Wale ambao walikuwa wanakujua kama wewe ni kalombalomba, wale ambao wanakujua kama wewe ni tasa, wale ambao walikuwa wanakujua kama wewe ni mtu wa kuhangaika, wale ambao wanakujua kama wewe ni mtu ambaye hafai, haki yako itakapotokea, wataiona haki yako.
Amen.
Na mataifa itaiona haki yako.
Amen.
Na mataifa itaiona haki yako. Pale ambapo haki yako itakapotokea, mataifa wataiona haki yako.
Amen.
Nasema mataifa wataiona haki yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama mataifa walikuwa wanakujua kama wewe ni kalombalomba, kama mataifa walikuwa wanakujua kama wewe ni mtu wa kuhangaika, kama mataifa walikuwa wanakujua kama wewe hufai, lakini pale ambapo haki yako itakapotokea, watasanzela ngazi.
Amen. Yes.
Pale ambapo haki yako itakapotokea, watasanzela ngazi.
Amen.
Kama walikuwa wanakuita kalombalomba, kama walikuwa wanakuita mtu ambaye hufai, kama walikuwa wanakuita mtasa, lakini watasanzela ngazi kwa ajili ya maisha yako, lakini watasanzela ngazi kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nasema acha mataifa wasanzela ngazi kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Wale ambao walikuwa wanakujua kama wewe ni kalombalomba, wale ambao walikuwa wanakujua kama wewe ni tasa, leo ni lazima wasanzela ngazi.
Amen.
Leo ni lazima wasanzela ngazi.
Amen.
Ya. Leo ni lazima wale mataifa watasanzela ngazi.
Amen.
Yeyote ambaye alikuwa anakujua kama wewe ni mtu wa kuhangaika, leo utaenda kusanzela ngazi. Leo utaenda kusanzela ngazi.
Amen.
Andika na maandiko.
Amen. Nawe utaitwa jina jipya.
Yes. Si hapo. Maadui zako watakaposanzela ngazi, utaimba nibadilishe jina Baba, nibadilishe jina, nibadilishe jina Baba,
Yeah. Hallelujah. Amen.
nibadilishe jina Baba, nibadilishe jina Baba, nibadilishe jina, nibadilishe jina Baba, nibadilishe jina.
Yes. Amen.
Ni miaka mingi inapita, wananijua kwa jina la tasa Baba yo, nibadilishe jina, wananijua kuwa mimi ni kalombalomba Baba, yelele, badilishe jina.
Amen.
Wananijua sina kazi, wananijua sina lagu. Endelea kuimba, endelea kuimba. Pale ambapo haki yako itakapotokea, watasanzela ngazi. Wale ambao walikuwa wanakujua kama huna kazi, wale ambao walikuwa wanakujua kama wewe ni kalombalomba, leo wataenda kusanzela ngazi.
Amen.
Wale ambao walikuwa wanakujua kama huna cha kufanya, wale ambao walikuwa wanakujua kama wewe hufai, wataenda kusanzela ngazi.
Yeah.
Pale ambapo haki yako itakapotokea, wataimba, utaimba nibadilishe jina, kwa sababu ni Mungu ambaye anatupenda. Mungu halali kwa ajili yetu.
Amen.
Mungu anatupigania.
Yes.
Litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Yes.
Tatu nasema nawe utakuwa taji ya zuri katika mkono wa Bwana.
Yeah. Ishi hapo. Inasema litakalotajwa na kila kinywa, litakalotajwa na kila kinywa, haki yako itakaporejeshwa, hata wafalme watajua na watakutaja, na watakutaja ndani ya vinywa vyao. Hata mataifa, hata wafalme watakutaja ndani ya vinywa vyao.
Amen. Amen.
Haki yako itakaporejeshwa, hata watu ambao walikuwa wanakujua, hata watu ambao walikuwa wanajulikana nao watakutaja, hata watu ambao walikuwa wanakufahamu hata kidogo, hata watu ambao walikuwa wanakufahamu hata kidogo, watalitaja jina lako kwenye vinywa vyao, watalitaja kinywa chako kwenye vinywa vyao.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na anasema tena, utakuwa wewe uliye pembeni ya Bwana.
Amen. Mm. Mm.
Ukikuwa pembeni ya Bwana, hakuna tatizo lolote ambalo litakalo kukuta. Ukikuwa karibu ya Bwana, hata wachawi wanafanya haya, hata wachawi wanahangaika je, hakuna kile ambacho kitakachokukuta.
Yeah. Amen.
Nakwambia, acha Bwana akuweke pembeni yake kwa jina la Yesu. Acha Bwana akuweke mkononi mwake kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana yuko upande wetu. Neno la Bwana linasema kwamba niseme nini juu yao? Nikiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Mungu akiwa upande wako, hakuna yote aliye juu yako.
Ah.
Hata wachawi wanafanya je?
Amen.
Hata wachawi wanahangaika je?
Eh.
Hata wachawi wanasema je? Hakuna chochote kitakachokugusa, kwa maana Bwana yuko upande wako. Inasema vizuri, Mungu akiwa upande wetu, hakuna yeyote ambaye atakayekuwa juu yetu. Mungu kama yuko upande wenu, hata wachawi hawezi kuwa juu yenu, hata walozi hawezi kuwa juu yenu, hata shetani hawezi kuwa juu yako.
Amen. Eh. Amen. Mm.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shuka na maandiko.
Amen. Na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Yes. Yes.
Ine nasema hutaitwa tena aliyeachwa,
Yeah. Ishi hapo. Inasema hutaitwa tena aliyeachwa. Endelea.
wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa,
Wala nchi yako haita tena ukiwa. Shuka.
bali itaitwa Hefsiba,
Bali itaitwa Hefsiba.
na nchi yako Beula.
Shuka. Nchi yako ya Baula. Ishia hapo. Haki yako itakaporejeshwa, hautaitwa tena aliyeachwa, na nchi yako haita tena itwa aliyeachwa. Haki yako itakaporejeshwa, utakapoitwa maskini, hata kanisa lako la Medeme nayo itaitwa tajiri.
Amen. Eh.
Au utakapoitwa tajiri, hata kanisa lako la Medeme nayo litaitwa tajiri. Mungu akikubariki, kisha utoke uende usahau kanisa la Medeme. Mtu kumeno, jina la Bwana libarikiwe. Mungu tu akikubariki, kisha uende kule nje usahau kanisa la Medeme, utakuwa mtu kumeno. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Shuka.
Kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi.
Yes. Ishi hapo.
Amen.
Anasema kwa kuwa Bwana anakufurahia, ina maana ya kwamba Bwana anakufurahia.
Mm.
Bwana akikufurahia, tatizo lote ambalo linaweza kujitokeza kwenye maisha yako, Bwana atapigana nayo, kwa sababu Mungu anakufurahia. Kwa sababu Mungu anakufurahia, hata kitu chochote kiinuke kwa ajili yako, hata mamlaka yote ya shetani inuke kwa ajili yako, haitakuwa chochote, kwa sababu Mungu atapigana nayo. Mungu akikufurahia, vyote ambavyo vitakavyokuwa juu yako Bwana atapigana nayo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe kwa sana.
Amen.
Shuka na maandiko.
Na nchi yako itaolewa. Amen.
Amen. Ishi hapo. Na nchi yako itaolewa. Amen. Soma tena kitabu cha Zaburi. Zaburi 75:10.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 75 mstari wake wa 10 katika jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Pembe zote za Amen.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yeah.
Pembe zote za wasio na haki nitazikata, na pembe za mwenye haki zitainuka.
Yeah. Yes.
Amen.
Amen. Inasema pembe zote za wasio haki atazikata, na pembe zote za walio haki zitainuka. Yule ambaye alichukua maisha yako, Mungu atamkata mkono.
Yeah.
Yule ambaye alichukua haki yako, Mungu atamkata mkono.
Amen. Yeah.
Yule ambaye alichukua kila kitu chako, Mungu atamkata mkono.
Yeah. Amen.
Inawezekana alichukua maisha yako, akachukua nyota yako, akachukua uchumi wako, akachukua kazi yako, akachukua ndoa yako, akachukua haki yako, lakini Mungu
Amen. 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 Mm. Amen. Amen.
Inakwenda kuinuka kwa jina la Yesu. Wakati niko nasema hapa, ninaona pembe yako inainuka.
Amen.
Wakati niko nasema hapa, ninaona pembe yako inainuka.
Amen. Amen.
Ninaona haki yako inainuka.
Amen.
Ninaona haki yako inainuka.
Amen.
Ninaona haki yako inainuka.
Yes.
Ninaona haki yako inainuka. Piga makofi na vigelegele ili haki yako inuke kisawasawa.
Hallelujah.
Piga makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haki yako inuke kisawasawa. Piga makofi, piga makofi. Sema amen, sema amen. Simama wima, simama wima. Simama wima.
Amen. Amen.
Simama wima. Tutaomba tu ombi mbili. Ombi mbili tofauti. Jina la Bwana barikiwe. Ombi ya kwanza, utaenda kumwambia Mungu haki yako airudishe,
Amen.